Everyone. Thank you very much for this day. And thank you very much wale wanaendelea kusubscribe my YouTube channel. Thank you very much wale wana like video, comment where it is necessary. Okay. Naniona vizuri, si ndio? Yeah. Yes. My good friends, things are getting more worse, but the mission is finally complete. Senior Dave finally completed the mission. Oh, let me tell you something here. That Senior Dave is a hero. DCI Fred is a hero. Nimeona wengine wanasema nipeleke Senior Dave risasi na Fred. Nimesha organize. Hey, nimesha organize and I'm going to utasikia mission zao zimeenda successfully. Risasi ni kitu ambayo huwezi beba kwa gunia. Wamebaki ni risasi tatu. Tatu, kuna kupiga na kuna kupiga nje. Sasa nao ndio maana sikwambia kila kitu iko sawa na everything is okay. Na vile tunaongea sahi, after this analysis, I will call someone, one police officer, ili wa organize hiyo mambo ya risasi venye mmesema. Hiyo ni kitu ambayo siwezi kataa. But Senior Dave will be so much peace, will be in peace. Atakuwa in peace. Because if they fail to kill Bravo and Charles, Charles is going to replace Mfalme because Mfalme has gone. Charles is going to replace Mfalme. So Jared aliwekwa pale atolewe kidney zote wauze alafu auliwe. Mungu naye ni nani? Wewe ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Mungu akuwe namba mbili. God always number one. Kama uko pande yake. So if you tell me that right now that God is number two, hapo utakuwa unanidanganya. So God is always number one. God is always number one in everything. Bravo hatashangaa na atashangaa sana hata huyo Charles. Atajua maji, damu ni zito kuliko maji. Damu ni zito kufanya nini? Kuliko maji. Sasa imefika mahali baada ya hao watoto watu wa Mungu wamefanya kazi for all those muda, imefika mahali wasungu wanakuja kuchukua kidney. Wasungu, sitaki kuona wasungu na msungu na macho. Msungu ni kukupata. Nyinyi ndio mmejua kuchukua kidney. Nyinyi ndio mnaharibu Afrika hapa. Wasungu ni wajinga sana. Wasungu nyinyi ni wajinga. Shanzi. Mungu naye ni nani? God appears to his people, Senior Dave, Fred and Ndolo. Mfalme, ulikuwa unaongea vizuri hivi. Sasa Fred turned to boss yako. Hadi Fred akacheka. Na kuna zingine lazima ucheke bwana. Yaani things are venye things zinaenda hapa dunia. Lazima ucheke. So before I conclude, Senior Dave and Fred must finish Bravo. After finishing Bravo, Officer Charles will be nowhere to be seen or to go. He will be nowhere to To be seen and will not be able to do any monkey business wherever they are. Let me tell you. Do you think they are going to finish Bravo? Because Bravo anajifanya amejihami. Do you think they are going to finish Bravo? Risasi sio shida. Hapa na kili. Sasa Bravo Mfalme anasema hao wako ni samaki ya chakula ya fish papa. Hao ni chakula ya papa wako huko deep sea. Dave, Mungu amekupenda bwana. Dave, sina Dave, Fred, Lolo, Elvis. Mungu amependa nyinyi. Najua, let me tell you something here. Even wakubwa wa watu watashangaa wakisikia venye mambo imeendelea hapo. Watashangaa sana. Yaani hawataamini. Hawataamini macho yao. Hata yule msichana najua ameshatolewa kidney surely. Yule msichana wa Sina Dave mfanyakazi yako wapi? Sasa hii mkipata time, manake penye naona hivi zinaendelea ni kama Sina Dave and Fred wanataka kuacha Bravo live. According to how nimesikia kwa conversation yao. But what I know, hakikisheni vile tunaongeanga kila siku, fanyeni hivyo. Hakikisheni mkipata, lakini ningefurahia mungeua Bravo. Mkiwa Bravo, baki na Charles. Pigeni. Piga. Piga. Pigeni Charles hadi atoe mtoto wa shule, mtoto yule mtoto mfanyakazi wa Sina Dave. Msimuue kwanza. Pigeni ng'ombe. But I hope the next episode venye inakuja nimeshajua kila kitu ambayo kinaenda na msikuwe na wasiwasi. Let's meet to the next episode for more analysis. Don't forget to subscribe.